Ladies and gentlemen, it's all about Mr. Ki, Aziz Ki and Hamisa Mobetto. Jamani, raha sana. So hapa ndipo Superdome Masaki ambapo wamefanya sherehe yao. So huyu ni Salehe Classic, mtu ambaye anafanya red carpet kwenye TV ya Zamaradi Mketema. So hii show yote leo imesimamiwa tena na Zamaradi TV. So hapa ndipo Superdome Masaki, na huu ndio ukumbi ambapo umepambwa vizuri sana kuwakaribisha maharusi wetu kwenye harusi yao nzuri kabisa ambayo wamekuwa wakiiandaa kichwani kwao kwa muda mrefu, hatimaye leo imekuwa kwenye uhalisia. So hii ni Superdome kama nilivyokuambia, na haya ndiyo mapambo ambayo yamepambwa kwa ajili ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. So leo tunao mastaa tofauti tofauti ambao wamefika, na hapa na kuonyesha mionekano yao mbalimbali kwenye harusi hii au sherehe hii ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. So hapa tunaye Mboni Masimba, huyu ni upande wa bibi harusi. Jamani, amependeza sana, very simple yet very classic. So hapa pia tunaye Wolper, huyu ni Jacqueline Wolper, ambapo yeye ameamua kutokelezea design hiyo hapo. Mwenyewe anasema kwamba fundi wake alichelewa kumshonea nguo, hivyo akawa hana budi bali aweze kuvaa nguo ambayo imekuja akilini kwake, ambayo tayari alikuwa nayo kabatini kwake, so akaamua avae nguo hiyo hapo ambayo unaiona. So kama nilivyokuambia, wageni waalikwa ni wengi, wanaume kwa wanawake. Hapa nakuletea wageni wote ambao sasa hivi wameweza kunifikia na picha zao tumezipata kwa uzuri kabisa na kupitia Zamaradi TV. So Wema Sepetu huyu hapa amebaruza au hajabaruza, amependeza au hajapendeza? Ambapo sasa Wema Sepetu amekuja na shela. So naomba uenjoy hizi picha ambazo Wema Sepetu amevaa akiwa kwenye moment tofauti tofauti, na gauni yake imetengenezwa na designer Elisha Red Label. So wewe mwangalie hapa Wema Sepetu, nikiwa nakuletea pia star mwingine, na kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na kucomment kwenye channel yako hii hapa pendwa kabisa. So enjoy picha hizi za Wema Sepetu, alafu anakuja star mwingine. Yes, huyo ni Wema Sepetu kama ambavyo umeenjoy picha zake tofauti tofauti. So tunaendelea, tuko hii ndio full look ya Wema Sepetu, na usiku huu anakwambia amekuja kuenjoy Mr. Ki 2025 ambapo alikosa kwenye Mahari Day, alikuwa anaumwa, alikuwa hajisikii vizuri, lakini leo ameipania kweli kweli. Ehe, amefika sasa. Hii ni picha ya Jacqueline Wolper imejirudia hapa akiwa na wale wa red carpet wakimhoji. Huyu huku ni Saleh Classic, huyu huku ni Warda. So hapa tunaye superstar mwingine, huyu ni Posh. Yes, Posh Queen naye alikuwepo na anasema huu mwonekano wake umegharamiwa kwa shilingi milioni 4 hapo mpaka unavyomuona alivyofika kwenye harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, yani milioni 4. Hiyo look unayoiona hapo ambayo amevalia gauni, kiremba, viatu, kipochi ni milioni 4 ndiyo imemfanya aweze kufika hapo, gharama ya mavazi yake. So huyu ni Diana Cutie. Diana Cutie na yeye pia ni rafiki wa Hamisa Mobetto, so na yeye amefika moja kwa moja kabisa kwenye harusi, na hapo akiwa ndani ya ukumbi na kujichukua picha. Baada ya huyu hapa tunaye mwingine, naye ni rafiki wa Hamisa Mobetto. Huyu hapa alikuwepo pia kwenye Mahari Day na niliu nani amevaa red na okay. Lakini pia tunaye mwingine mwanadada huyu hapa naye yupo ndani ya ukumbi wa Hamisa Mobetto. So hawa wote hawajavalia rangi ambayo inatawala ni peach. So rangi ambayo inatawala ni peach. Huyu hapa ni kushoto pale ambaye ameweka lace wig, huyu ni mama yake wa kujitolea Hamisa Mobetto, anaitwa Madam Loveness, na huyu hapa mwingine jina lake simtambui, lakini wote ni mama zake Hamisa Mobetto. So hii ni picha ya Diana Cutie imejirudia tena kwa mara ya pili, lakini tunaye superstar mwingine ambaye na yeye ameweza kufika kwenye harusi hii. So ngoja nikuonyeshe kwenye meza jinsi ambavyo watu wameweza kukaa na mavazi yao ya kupendeza na makeup nzuri kabisa. Kiukweli nikwambie tu kwamba watu wamependeza sana sana sana, yaani kupendeza Watu wamejua kupendeza, wameua. So wewe utaniambia nani ambaye umependa na amependeza kweli, amekuvutia machoni mwako. Tunaendelea kukuangazia mastaa wengine. Hawa hapa na wenyewe wapenda nao walikuwepo kwenye harusi, lakini hapa tunakuletea mganga wa kishua, naye alikuwepo kwenye harusi hii hapa. Ni huyu hapo, huyu ni Lulu White, Madam Lulu White, na yeye alikuwepo, amebaruza na amependeza kweli kweli. Kwa maoni yangu mimi amependeza mno mno mno, tuishi humo kwenye upendezaji wake. Ehe, wewe usitaki kuangalia mengi, lakini Lulu White amependeza na amefunika vibaya mno, kama vile yeye ndio mama mwali. We usubutu, hawezi kuwa mama mwali. Leo mama mwali ni mama Hamisa Mobetto, mama Mobetto. Yes, huyo ndiye mama mwali. So ukiachana Lulu White, kuna mwingine hawa hapa ambao wameweza kufika nao kwenye harusi, wamevalia sare yao amazing, wamependeza sana pia. Lakini tena nikuletea wengine ambao wapo hapa wamefika kwenye red carpet na wenyewe wamependeza sana sana sana. Huyu hapo mwanadada mrembo, simple very but sure, amependeza. Haya, nani mwingine bado sijamleta hapa kwenye red carpet umuone? Yes, nakuletea Mr and Mrs Mwijaku na wenyewe wapo hapa wametaradadi. Mke ya Mwijaku amependeza sana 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 sana. Wewe mwenyewe nadhani unaweza ukamuona, japo hapo kuna logo ya Zamaradi TV, lakini amependeza mno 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 mno. Haya, yote kwa yote ni kuonyeshe naye mwingine ambaye amependeza. Ehe, haya ndio mambo ya nini ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki wedding. Mambo ni moto, mambo ni fire, na rangi ya sherehe ilikuwa ni peach. Hiyo ndo rangi ambayo marafiki wote wa Hamisa Mobetto walishauriwa wavae, wakashauriana wavae. So watu wanaendelea kujipigilia na mambo ya peach. So hawa ni Mr and Mrs Mwijaku bado, lakini sasa nakuletea wanaume wengine ambao waliweza kuhudhuria. Hapa tunaye Engineer Hersi, hapa tunaye marafiki hawa au masponsors mbalimbali wa Yanga Afrika, lakini Engineer Hersi akiwa ni rais wa Yanga naye alikuwepo, wamevalia suti zao. Unajuaga wanaume hawanaga complication nyingi, so wamevalia suti zao, wamependeza sana. Huyu hapo ni Mwijaku akiwa na Engineer Hersi na marafiki wa Engineer Hersi. So wanaume huwaga hawanaga mambo mengi sana kwenye upande huo, lakini nakuonyesha tu mahudhurio yao. Huyo ni rais wa Yanga akiwa na rafiki yake tena mwingine kwenye red carpet hiyo, wakipiga picha kuhusu kwenye Masaki 2025, na hii ni picha ya pekee yake ya engineer wetu Engineer Hersi. So wewe kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, kwa sababu naendelea kukuletea matukio mengine mengi sana. Na kama video hii umeipenda pia bonyeza like na uonyeshe comment yako nzuri ya lugha ya kawaida, sio lugha ya matusi. Na nikutakie jioni njema, naomba uendelee kufuatilia matukio yetu yote.